Yo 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 bana, this time around niko na Mczo Morfan Machala. Eh bana, 2025 amekuja na ujio mkubwa sana kwa sababu kuna ngoma ambazo zinalia kwenye mitaa yote. So niko na mkali Mczo Morfan anazungumzia project zake mpya ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana kwenye mitaa. Eh bana, ni aje bro?
Kama kawaida vipi?
Kama kawaida.
Kali kama kawa.
Eh bana, ndugu yangu tumeona una ujio mpya ukiachana na maisha ya bongo, usinchiti. Naona sasa hivi kuna magoma mengine mtaani anasumbua sana. Eh bana, siri yako ya uandishi na kitu gani ambacho unafikiria ambapo unapoingia studio kufanya ngoma?
Ah, yani mimi ipo vipi, mimi muziki ndo maisha yangu. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwanza, sababu kwa kunipa kipaji. Pia muziki mimi ndo kazi yangu, sababu eh, kwa hiyo mimi lazima niwe busy na muziki kushinda kitu chochote mzee baba. Sababu basi sante moja nashinda studio, sababu nikitoka kwenye show studio. Mwanzo wa mimi natoka kwenye show tunaenda studio. Sasa ni kweli mimi muziki naupenda, yani kwa hivyo nimekuwa napenda sana ubunifu. Unajua ubunifu mimi naupenda sana, na maana najitahidi kwa mbunifu. Kwenye ngoma zangu zote ukiangalia kuna utofauti, sirudi melody. Sasa idea zangu tofauti, sirudi idea hivyo.
Na kitu ambacho kimewashangaza mashabiki wengi sana hapa katikati, tuliona kuna ujio wa wasanii wa Morogoro, lakini tumeona bado umeweza kustick kufanya ngoma kali. Yaani kitu gani ambacho yani mashabiki wanatamani kujua, yani uchawi wako ni kitu gani?
Hamna, kila mimi nilisema mimi mwenyewe, mimi ujue mimi kwenye singeli mimi ndo mwenyewe naweza nikasema mimi naizima hiti ya mtu, mimi naweza kuizima dakika 2. Eh, alafu mimi ninavyoachia nyimbo mimi naachia nyimbo kwa wakati, siachii nyimbo ovyo ovyo. Kusema sijua niachie tu nyimbo. Najua huu wakati mashabiki zangu wanataka nini, wanataka kitu fulani na wapa. Yeah.
Mashabiki wengi sana wanatamani kuona Mczo Morfan anafanya korabo na wasanii ambao ni A-list, wasanii ambao wapo kwenye Bongo Flava. Hivi ni msanii gani ambaye una plani ama kuna kitu ambacho kipo, msanii yupi ambaye unatamani kufanya naye kitu kikubwa?
Mimi natamani naye kufanya na kitu kikubwa ni Diamond. Diamond Platnumz, unajua. Mungu anijalie siku nipate bahati ya kufanya naye Diamond, Harmonize, Alikiba. Najua kwa sababu wao wanaangaliwa sana na wasanii wa Nigeria, wa South Africa, wapi, unajua. Kwa hiyo mimi nikishafanya collaboration na wale nitapata zaidi kupata collaboration nyingine na kuonekana kwa watu wengine ambao walikuwa wanaangalia kina Diamond. Eh, unajua kuta kama kina, yani ni wengi tu tuseme, unajua. Kwa mimi nashukuru Mungu kwa kipaji kama hicho alonipa Mungu. Si unajua zile na mashabiki zangu wa mwaka huu nimeandalia vitu vingi, mavideo makali, si unajua yanakuja hivyo, wakae mkao wa kula.
Kupitia Wasafi Festival tuliona ni msanii ambaye unafanya show kali sana. Naamini Diamond Platnumz aliweza kuthibitisha kwamba kumbe kuna mkali mwingine wa singeli ukiachana na watu ambao sisi tunawafahamu. Hivi kupitia Wasafi Festival ni platform gani ambazo zingine zimefunguka ama mashavu gani mengine ambayo yamefunguka kupitia platform ya Wasafi Festival?
Mashavu mengi yani hata dau langu limepanda sasa hivi. Yeah. Dau limepanda sasa hivi, sipigi show kama zamani, unajua mtoto ukimwambia Msizo, unajua hivi hivi anaelewa hivyo.
Eh bana, nilikuwa na mkali wa singeli Tanzania Mczo Morfan Machala kama Machala. Cha kufanya tu ni kufuatilia Instagram Kwaro TV, TikTok Kwaro TV, lakini usisahau kusubscribe kupitia Kwaro TV ili uwe mtu wa kwanza kupata update na taarifa ambazo sisi tutakuwa nakuletea. See you next time, muda na wakati kama huu. Maelekezo inabidi yafuatwe.